An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yashrabanna ahadun minkum qa'iman faman nasiya falyastaqi. Rawahu Muslimun. Hii haya kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume kasema la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, asinywe hata siku moja mmoja wenu akiwa kasimama wima. Hadithi sasa hii inaleta kitu kingine kabisa, yani hii ni kali ya kukataza tena, kwambia inategemea dozi unavyoichukua. Faman nasiya, atakayesahau, faliyastaqi, na ajitapishe. Rawahu Muslim. Chini kasema faliyataqayya, na atapike, kwamba kanywa wima alafu kakumbuka, basi ajitie madole mdomoni mpaka atapike, kwa nini nimekunywa wima. Hadithi ina mushkili kwa kweli, weka alama ya kujiuliza kwenye hadithi hii huenda ikawa burungutu, lakini sasa ndo rawahu Muslim, kapokea Muslim. Niliwahi kusema siku moja kwamba humu ndani ya Bukhari na Muslim hadithi zote zilizomo tunaweza kuzichukua na kuzifanyia kazi. Mtu mmoja alinitafuta akaniambia, wewe unatilia shaka hadithi za Bukhari na Muslim. Nikamwambia, kwani ile ni Qur'ani? Ile si Qur'ani, zile ni hadithi zimekusanywa na watu. Sasa kama hii hapa, hebu ipime kwanza mwenyewe. Anasema asinywe hata siku moja miongoni mwenu mtu amesimama wima, na akija akasahau, akikumbuka ajitapishe.
Kuna taaliq nikasema kwa lafdhi hii munkar.
Sasa ndo hayo mambo ya pembeni kwanza, usifanye haraka. Wewe unaogopa tu nini? Unamuogopa Muslim kumkosoa. Twende kwanza. Rawahu Muslim, kaipokea nani? Muslim. Faliyataqayya, chini kasema na ajitapishe. Haya, kuna maelezo gani kwenye vitabu vingine huko chini zaidi ya hapa kabla hatujamsikiliza huyu? Hebu lete hicho kitabu chako, kasema nini huyu? Ikiwa hadithi munkar ndani ya Muslim atathibitisha jambo jingine baya zaidi kuliko lile analotaka kulikanusha. Waqala Sheikh Al-Albani munkarun bihadha al-lafzi, thumma qala waqad sahha an-nahyu an shurbi qa'iman fi ghairi ma hadithin min ghairi wahid min as-sahaba wa minhum Abu Huraira, lakin bighairi hadha al-lafzi, wa fihi al-amru bil-istiqa'i lakin laysa fihi dhikru an-nisyan, fahadha huwa al-mustankar min al-hadith, wa illa fa sairuhu mahfudh, walidhalika awradtuhu fi sahihati. Sasa anatuthibitishia kuwa hadithi munkar ndani ya Muslim kuna hadithi munkar. Maka hii kaipokea Muslim. Sasa kama kaipokea Muslim halafu ni munkar, munkar manake nini? Ukirudi kwenye mustalah hadithi, munkar ni hadithi dhaifu iliyopokewa na mtu si mwaminifu, alafu inapingana na mtu ambaye ni mwaminifu, ndo hadithi munkar. Kama mtakumbuka tumefundisha kwenye mustalah hadithi. Je, ndani ya Bukhari, ndani ya Muslim ipo hadithi munkar? Manake hadithi dhaifu hawakubali, wanaita sahihi Muslim. Sasa ukisha kuita sahihi Muslim tena patakuwa na munkar vipi? Na munkar asili yake ni hadithi dhaifu iliyopingana na hadithi sahihi. Atakuwa anathibitisha jambo baya zaidi huyu Albani kusema kwamba ndani ya Muslim mna hadithi dhaifu na mna hadithi munkar. Tuache ushindani, twendeni mbele. Babu istihbabi kauni saqi alqaumi akhirahum shurban, mlango wa kupendelea kuwa anayewanywesha watu awe ndo wa mwisho kunywa yeye. Ile anayewapa watu kinywaji basi awe wa mwisho nini kunywa. Kwenye shughuli kwa mfano, wewe unatoa chupa hizi unakabidhi nini, isiyo shaanza wewe yako kunywa, unakuja kwa mkono wa kushoto afu unampa mwenzio, chukua wewe unakunywa, wewe uwe wa mwisho. Au kama ni kuatilia watu supu watilie kwenye mabakuli, kama ni uji watilie kwenye mabakuli, kama ni chai watilie, alafu wewe wa mwisho. Imebaki haijabaki, tunaweza hii kutekeleza kwa kweli? Au chukua chako mapema, chukua chako. Haya, inapendelewa hivyo. Istibabi kauni saqi alqaumi akhirahum shurba. Ile hoja umeifahamu ya Muslim, ukisema hadithi hii ni munkar, halafu akatoka ukasema kaipokea Muslim, bihadha lafdhi, kwa tamko hili ni munkar. Au angesema kwamba hadithi hii kwa Muslim haiko hivyo, haijaandikwa hivi, angalau ingekuwa hivyo, manake angekuwa anamkosoa Imamu Nawawi aliyeinukua hadithi kutoka kwa nani?
Kwa Muslim kwamba kainukuu kimakosa. Lakini hajamkosoa Imamu Nawawi kuinukuu kutoka kwa Muslim, kamkosoa Imamu Muslim kwamba hii hadithi kwa lafzi hiyo ni munkar. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake hadithi munkar ni hadithi dhaifu inayopingana na hadithi sahihi, na kwa hivyo anakubali kwamba ndani ya Sahihi Muslim kuna hadithi dhaifu, na yeye keshaiita Sahihi Muslim. Contradiction kubwa wala si ndogo hiyo, eh? Ndio maana siku nyingi sana Ibadhi na Shia wamekuwa wakisema kwamba si yote yaliyomo ndani ya Bukhari na Muslim ni sahihi. Wamekuwa wakisema hivyo siku nyingi, lakini Masuni wamekasirika sana kwa kauli wasema Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim yote ni sahihi. Lakini akijitokeza kama haya tena, unaanza kuona hoja ya Shia na hoja ya Ibadhi wakati mwingine ina nafasi ya kuzingatiwa. Lakini ndio kwa sababu tuna kama chuki kidogo za kimadhehebu hivi, akisema mtu wa kitu kingine inakuwa kama wote hawataki. Mimi siko kwenye swala la madhehebu, mimi niko kwenye swala la ukweli tu, eh? Ikishakuwa pahala pamebainika ukweli, twende kwenye ukweli, eh? Bila kujali kwamba kasema mtu wa dhehebu gani. Haya, rawahu Muslimun, Muslim. Twende. An Abi Qatadata radhiyallahu anhu ani Nabi sallam qala saqil qaumi akhiruhum, yani shurban, anayewanyosha watu awe ndo mtu wa mwisho wao kwa maana ya kunywa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, akasema hadithi ni nzuri na sahihi, lakini inategemea mazingira, kama ana kiu kali kuliko hao wenziwe. Babu jawazi shurbi min jamii lawani tahirati, mlango wa kufaa kunywa katika vyombo vyote vilivyo safi, ghairi dhahabi wal fiddati, ukiondoa dhahabu na fedha, hivi tumekatazwa. Wajawazu alkar'i wa huwa shurbu bilfami min an-nahri wa ghairihi. Na kufaa kunini sasa? Kar'i kasema nini? Ni kunywa moja kwa moja kwa mdomo kutoka kwenye mto au jambo jingine lote, yani kwenda kama mnyama vile ukanywa moja kwa, umekwenda wewe kwenye mto wa maji ukainama ukapiga moja kwa moja pale, au kwenye chemchemu moja kwa moja unapiga kwenye mdomo, huchoti kwa mkono ukaleta moja kwa moja kwa kupinda magoti ukainama ukanywa, kama anapokunywa paka, kama anapokunywa mbwa, kama anapokunywa mnyama mwingine. Ndio karai. Ndo nasema yeye anazungumzia kufaa. Sasa kama busara si busara, hilo ni jambo jingine, lakini uhalali. Madimbwi sio mamba tu, mnaweza kuwa mna nyoka, mnaweza kuwa mna mjusi. Kuchota ni bora
Ya kichwa ndio
kabisa kabisa, sawa sawa yote, lakini nasema kufaa, sio kwamba kwa mazingira hayo ni busara au si busara, inafaa Bighairi ina'in, pasina chombo, wala yadin, wala mkono, Maana bila kuchota kwa chombo wala mkono. Wa tahrimi istimali ina'i dhahabi, na kuharamisha kutumia chombo cha dhahabu, wal fidda, na fedha, fi shurbi, katika kunywa, wal akli, na kula, wa taharati, na katika tahara, wa sairi wujuhi istimali, na katika mielekeo yote ya matumizi. Anachanganya hadithi za kila aina. Hebu twende. An Anas radhiallahu anhu qala hadharat salatu faqama man kana qariba ad-dari ila ahlihi wa baqiya qaumun fa utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mikhdabin min hijaratin fasaghura al-mikhdabu an yabsuta fihi kaffahu fatawadda al-qaumu kulluhum qalu kam kuntum qala 80 wa ziyada muttafaqun alayhi. Hadhihi riwayatu al-Bukhari wa fi riwayatin lahu wa li Muslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam da'a bi ina'in min ma'in fa utiya bi qadahin rihrahin fihi shay'un min ma'in wa wada'a asabi'ahu fihi. Qala Anas faja'altu anzuru ila al-ma'i yanbu'u min bayni asabi'ihi fa hazartu man tawadda'a ma bayna 70 ila 80. Hadithi ina muujiza hii ndani yake. Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema hadharati salatu, ulifika wakati wa sala. Ndio manake ilihudhuria nini? Sala. Ulifika wakati wa sala. Faqama, akasimama, mankana kariba dari, aliyekuwa nyumba yake kwa karibu, ila ahlihi, kwenda kwa watu wake. Wabakia qaumun, wakabakia watu. Fautiya rasulu sallam, akaletewa mtume sallam bimikhdabin au mikhdabin. Imeandikwa vipi kwenu? Bila irabu au imetoa irabu hiyo? Hakuna shadda.
Hakuna shadda katika herufi yoyote. Bimikhdabin, sawa sawa. Namba 5, inai min hijara, hicho ni chombo cha jiwe. Chombo cha nini? Cha jiwe. Ngoja ndio babu ya historia hayo. Kuna mawe yanakuwa na shimo, yanapatikana katika maeneo hasa ya ardhi zenye parama na majangwa. Linakuwa jiwe, halafu ndani yake linakuwa lina kama shimo. Yana, wakati mwingine hata umande na ukungu ukenda ukakaa unatengeneza maji, na unaweza ukamkuta chura wakati jua lishapamba moto vizuri, lishachomoza vizuri, chura au nyoka anakwenda kunywa maji yale. Hata wanyama wengine inakuwa kinakuwa kama chombo, ni jiwe lakini limefanya kama mvungu, kama shimo. Kwa hiyo umande unakaa pale au maji yanakaa pale. Sasa zamani kwa uchache wa vyombo, watu wakiyakuta yale wanayachukua, wanafanya vyombo majumbani mwao. Linakuwa jiwe lakini ndani yake lina kama shimo. Kwa hivyo wanawekea maji, wanatilia kitu nacho kinakuwa ni chombo. Ndo hapo alipoletewa hilo. Kwa hivyo jiwe lenye shimo, Kasema min hijara. Kwa hivyo unaweza kusafiri, aliletewa chombo cha jiwe. Kaletewa chombo cha jiwe. Kwa hivyo hili tulitafsiri neno chombo hapa, alafu hiyo cha jiwe. Fasaghura almikhdabu, kikawa kidogo chombo kile. An yabsuta fihi kafahu, kukunjua ndani yake mkono wake. Yani kile chombo ni kidogo cha jiwe, kwa hivyo akitia mkono haukunjuki, vinaweza kuingia vidole tu. Kishimo chake kile kidogo hakiwezi kutoa nafasi ya kuingia mkono mzima. Ndio ile fasaghura. Na tumesema hii faula yafulu, saghura na kabura, asili yake hasa ni saghura na kabura, ndo katika matumizi ya fasaha zaidi kuliko saghira na kabira. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafaluna. Na kabura na saghura na hasuna, hasunat mustaqarran wa muqama. Kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Kwa hivyo kabura, saghura. Ni mtu mmoja alileta ubishi siku moja, sasa kabura alghulamu, nilisema nilisoma mara kabura alghulamu, akasema kabira alghulamu, akamwambia sawa, lakini kabura hasa ndio fasaha yake kuliko kabira, lakini inaweza kuwa inatumika vile vile kabira. Akasema hii kabura kama itakapokuwa unashangaa, akamwambia si lazima kushangaa. Kabura si lazima kushangaa. So kabura kalimatan sawa, inawezekana kuna mshangao ndani yake, lakini si kila mahala kabura. Si hapa fasaghura, kwani pana mshangao hapa? Hapa hapana mshangao. Hapa panazungumzia kuwa kile chombo kikawa kidogo. Fasaghura almikhdabu, chombo kile kikawa kidogo. An yabsuta fihi kafa, kukunjua ndani yake kiganja chake Mtume, kikawa kiganja hakiingii, kitundu kidogo kile shimo la kile chombo cha jiwe. Fatawadda alqaumu kulluhum, lakini watu wote wakati ya udhu kutokana na maji yale. Hapa ndo nasema ndo pale penye muujiza pale, kama chombo chenyewe hata kiganja hakiingii na watu wote wameweza kutia udhu. Qalu, wakasema kam kuntum, matabiina wanamwambia Anas bin Malik, mlikuwa watu wangapi? Mlikuwa watu wangapi nyie mliotia udhu? Qala 80 wa ziada, kisema tulikuwa 80 na zaidi, na sote tumetia udhu. Kwenye Biblia iko kwamba mkate mmoja aliugawa wakala watu sijui wangapi. Nabii Isa aliukata ule mkate, Mungu akaubariki, wakala watu wengi sana mkate mmoja tu. Ni miujiza. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Ina mnasaba gani na somo? Watakunywaje wale watu ikiwa mkono hauingii hivi? So hauingii mkono, kwani unaweza ukanywa kwa kidole, kwa kutumia kidole ukachota maji? Sasa kama kiganja hakiingii, ina maana walikunywa vipi? Kama lila kunyanyuliwa jiwe walinyanyua wakanywa, kama limeganda basi waliinama wakaenda wakanywa hivi. Ndo ile tulikuwa tunasema pale jawazu alkarhi, Tumefahamiana? Kunywa, walikunywa kama wanyama wanavyokunywa. Ndio somo lilipo kwenye hii hadithi, Hatari. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na nani?
Hadhi riwayatu al-Bukhari, na hili ni pokeo la Bukhari. Wa riwayati lahu, na katika pokeo lake jengine, wali Muslimin, na jengine la Muslim, anna nabii sallam daa bi ina'i min ma'in, kwamba Mtume sallam aliita chombo cha maji. Fa utiya bi qadahin, akaletewa gilasi. Qadah ni gilasi ya udongo, inatengenezwa zamani vyombo vya udongo vingi, kama unapotengeneza mtungi, unapotengeneza chungu, unapotengeneza mkungu, basi na gilasi ilikuwa inatengenezwa ya udongo, lakini nayo kuvunjika kwake ni rahisi zaidi, kianguka ujue tena ndio kazi. Biqadahin, gilasi ya udongo. Rihrahin, chini anatuambia rihrahin namba ngapi chini kwangu? Namba 2. Alqaribi alqari maa saatin, yenye kina kifupi lakini pana. Kwa hivyo rihrahin manake bapa, bapa si ile ya kwenda kwa urefu hivi. Hii imekuwa kama kibeseni, kimetengenezwa chongo kama kibeseni, sio ya kwenda chini kama hivi ya urefu kama gilasi zetu za kwenda kwa urefu. Hii ni ya mapana, Kwa hivyo labda rihrahin pana, tunasema ya mapana, Haya, fihi shay'un min ma'in, ndani yake mna kitu cha maji. Anakusudia kitu cha maji manake maji kidogo, ndani yake mna maji kidogo, kama kikontena. Kwa siku hizi tunaita vikontena, Kama kikontena, lakini kina nini? Kina maji. Haya, fawadaa asabi'ahu fi, Mtume akaweka vidole vyake ndani, akaingiza vidole kwenye yale maji. Qala Anas, kasema Anas, faja'altu andhuru ila alma'i, nikaanza kuyatazama maji, yambuhu, yanatumbuka, min baini asabihi, katika baina ya vidole vyake yanatumbuka, hatta tufajjira lana min al-ardi yambua, yambua, Na ndio maana kuna maeneo mengine huku Tanzania yana majina mpaka unapata tabu kidogo. Kuna sehemu Dar es Salaam inaitwa Yombo, Yombo Vituka na Yombo Kirakala, Yambo, Hatta tufajira lana min al-ardi yambua. Na kuna chemchem kule. Mimi nimefika, nikasema huku kwa nini kumeitwa Yombo? Kila unayemuuliza hajui asili yake, lakini yambu maana yake nini? Kutumbuka maji. Yambua, pana kitu cha kufuatiliwa pale mpaka lile jina likapatikana, lakini ndio sijui wana historia wanafanya nini, lakini ndio hiyo Yombo. Basi yambu min baini asabihi, yanatumbuka kutoka kwenye vidole vyake. Faharastu man tawaddaa, nikakadiria wale waliotia udhu kutoka na maji hayo. Harastu kasema adadtu, nikawahesabu, lakini hasa manake kukadiria. Unajua kuhesabu kama hivi sasa hivi mimi hapa nikikuangalia nyinyi hapa nikatizama hivi wale 10, 10, 20, 30, hapo pana watu 60 mpaka 70 mathalan, naweza nikasema kama hivi. Kwa hivyo ile ndo kukadiria, ndo harastu, Nikakadiria kwa macho tu, kwa mtazamo. Man tawadha, waliotoa udhu, nikaona ni mabaina 70 ila 80. Unaona? Baina 70 na 80 watu wametia udhu kwa maji hayo. Haya, tunasoma somo la maji, lakini pia tunasoma na muujiza, Huu nao ni nini? Muujiza. Hadithi inayofuata, wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu qala atana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufrin fatawadda, rawahu al-Bukhari. As-sufru bi dhammi as-sadi wa yajuzu kasriha as-sifr wa huwa an-nuhasu, wat-tawr al-qadah wa huwa bita'i al-muthannati min fawq. Aya bwana, tushuke tumalize hadithi hizi inshallah. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu qala, kutoka Abdullah bin Zaid Mungu amradhi amesema, atana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alitufika Mtume sallam, yani alitujia. Fa akhrajna lahu ma'an, tukamtolea maji, fi taurin, katika chombo kinaitwa taurin, Ni aina hiyo ya chombo taur alqadah, kama gilasi, min sufrin, lakini ya shaba, gilasi ya shaba. Na si zamani tulikuwa nazo hapa, siku hizi sijui zimepungua gilasi za shaba. Kuna gilasi za fedha, kuna za aluminium, Gilasi ya shaba. Zamani vilikuwa kuna vile vyombo vya shaba ambapo jamaa wa Kihindi walikuwa wanapenda sana kutemea mate ya tambuu. Vinaitwa nini vile? Kazoba, tasa, kitasa kile kinaitwa nini? Pia ni jina lake. Uncle unakumbuka vile vya kutemea mate Wahindi? Hata ipo. Wanatembea mate, viko maalum vilikuwa vyombo vya kutia mambo yao. Kwa hivyo hicho ni kama gilasi lakini ya shaba.
Tasa au nini? Siku hizi vimepotea vile. Kwa hivyo gilasi ya shaba ndio anasema tauri ni gilasi ya shaba, min sufrin, gilasi ya shaba. Fatawadha, kati ya udhu kwenye gilasi, rawahu al-Bukhari. As-sufru bidhammi sadi, kwa dhamma, wa yajuzu kasruha, na inajuzu kutia kisra ukasema sifr, lakini inaleta tabu kidogo sifri, kwa sababu pia ni sifuri. Sifuri nayo inaitwa nini? Sifr. Hata sisi tunasema sufuri na tunasema sifuri. Hiyo sifuri yenyewe. Yule kapata sifuri au kapata sufuri, ni sifuri sufuri tunasema. Sifuri ndo zaidi kwa maana ya zero, Kiingereza zero, Kiarabu ni sifr. Lakini wako wanasema sufuri vile vile. Kwa hivyo sifr na sufur inakuja shaba, eh? Wa huwa nuhasu, nao ni nini? Ni shaba. Kaannahum jimalatun, je, wale sufuri pale ni wanjano au wa shaba? Maanake sufuri pia inakuja njano, eh? Haya. Watauru kalqadah, ni kama gilasi. Wa huwa bitai almuthannati, nayo ni kwa te yenye nukta mbili, taur min fawqi, kutoka juu. Lakini hii hadithi bila shaka yote ni muujiza kwamba gilasi moja watilie watu udhu, mtu mmoja kutilia udhu gilasi moja, mashaka maji ya gilasi moja, eh? Sasa hapa pana muujiza. Wa an Jabir radhiallahu anhu anna Rasul sallam dakhala ala rajulin min al-ansari wa ma'ahu sahibun lahu faqala Rasul sallam in kana indaka ma'un bata hadha al-lailata fi shannatin wa illa kara'na, rawahu al-Bukhari. Ashan al-qirba. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallam dakhala ala rajulin, aliingia kwa mtu mmoja min al-ansari, katika watu wa Madina, wa ma'ahu sahibu lahu, akiwa na rafiki yake. Chini kasema Abu Bakar radhiallahu anhu. Qala Sheikh Ibn Allan wal hikmatu fi talab al-ma'i al-ba'iti annahu abrada wa asfa. Haya, sijui kote kama kati ya maelezo ya chini huko. Wadakhala ala rajulin ansar wa ma'ahu sahibu, akiwa na rafiki yake. Mtume sallam aliingia kwa mtu mmoja katika watu wa Madina akiwa na rafiki yake. Na hapa mara nyingi wanatafsiri kuwa ni Abu Bakar huyu ndo idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Kwa hivyo sahibi yake ni Abu Bakar. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema in kana indaka ma'un, ikiwa unayo maji, bata hadhihi lailata fi shannatin wa illa karana, wa illa karana, eh? Ikiwa unayo maji basi yamelala katika usiku huu, yamelala usiku huu katika kiriba, katika kiriba. Shanna vile vile maana yake ni kiriba, ule mfuko wa ngozi, yamelala kwenye mfuko wa ngozi, basi tupe. Wa illa karana, vinginevyo tutafyonza au tutarambaramba tu. Rawahu al-Bukhari. Ashannu al-qirba. Kwa hivyo ndio yale yale kwamba, na kwa nini akataka maji yaliyolala kwenye kirba? Kwa sababu maji yakilala kwenye kirba yanakuwa kama yako kwenye friji, yanapoa, yanakuwa baridi, eh? Maneno haya akasema kwa ufupi, yani kama unayo maji yaliyolala yameshatulia tupe, kama hukutupa basi tutafyonza fyonza yoyote yatakayokuwepo tena, lakini hayo ndo tunayoyataka. Wa an Hudhaifata radhiallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahana anil hariri wad-dibaji washurbi fi aniyati adh-dhahabi wal-fiddati wa qala hiya lahum fi dunya wa hiya lakum fil akhirah, muttafaqun alayh. Hadithi hii nafikiri tumewahi kukutana nayo kwenye milango ya nyuma. Kutoka kwa Hudhaifa radhiallahu anhu kasema inna nabii sallam nahana, katukataza Mtume sallam anil hariri, kuvaa hariri, wa dibaji na dibaji. Dibaji na hariri zote ni hariri, lakini hariri inakuwa nyepesi na dibaji inakuwa nzito, lakini zote ni aina za hariri, zote aina mbili za hariri. Dibaji na hariri zote ni hariri, lakini dibaji inakuwa nzito kuliko hariri yenyewe. Hariri inakuwa nyepesi, hata kigharama ile hariri inaonekana iko daraja la juu kuliko dibaji, lakini zote ni aina za hariri. Washurbi fi aniyati dhahabi wal fidda, na kunywa katika vyombo vya dhahabu na vyombo vya nini, vya fedha, katukataza. Kwa hivyo hariri tusivae na fedha na dhahabu tusitumie kama vyombo. Waqala, akasema hiya lahum fi dunya, hivi ni vyao wao duniani, wa hiya lakum fil akhirah, na hivi ni vyenu nyie akhira. Iko wazi kwamba peponi kasema kule walibasuhum fiha harir, na mavazi yao humu nini, wayusqauna min kasin kana, ziko sehemu min fiddatin, watanywesha katika vyombo vya fedha na vya dhahabu na nini, walibasuhum fiha harir. Kwa hivyo yale ni mambo ya peponi, sisi hapa duniani tusiyatumie. Muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha anna Rasul sallam qala Alladhi yashrabu fi aniyati alfiddati inma yujarjiru fi batnihi nara jahannama, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin inna alladhi ya'kulu wa yashrabu fi aniyati alfiddati wadh-dhahabi. Wa fi riwayatin lahu man shariba fi ina'i min dhahabin aw fiddatin fa innama yujarjiru fi batnihi nara jahannama. Tunafunga mlango kwa leo. Kutoka kwa Ummi Salama radhiallahu anha, Mungu amwiradhi, anna Rasul sallam qala, Mtume sallam kasema maneno haya, alladhi yashrabu, yule ambaye anakunywa, fi aniyati alfiddati, katika chombo cha fedha, inama yujarjiru, hakika si penginevyo anagugumiza au anashindilia. Yujarjiru, anagugumiza au ana nini? Anashindilia. Kule kwenye sura gani? Suratu Ibrahim ile, yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu wa yatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayit. Yatajarrauhu, anayagugumiza, anayashindilia, anayapeleka tu, anafosi. Inama yujarjiru, hakika si penginevyo anagugumiza au anashindilia, fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannama, moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin, katika mapokeo ya Muslim, inna alladhi yaakulu au yashrabu, hakika yule anayekula au kunywa, fi aniyati alfiddati wadhahabi, katika chombo cha fedha na dhahabu. Wa fi riwayatin lahu, na mapokezi mengine yake, man shariba, yoyote atakayekunywa, fi ina'in, katika chombo, min dhahabin, cha dhahabu, au fiddatin au fidda, inama, hakika si penginevyo, yujarjiru fi batnihi, anashindilia tumboni mwake au anagu.